Bwana Yesu asifiwe sana. Hu aligani ndugu mpenzi mtazamaji, nipende pia kukaribisha tena katika kipindi hichi cha Gidion Online TV tukizungumzia habari ya Yesu Kristo mwana wa Daudi ambaye tulikuwa tumeanza utangulizi wake hapo mwanzo. Karibu sana katika Gidion Online TV ambapo ni kipindi kinachoendeshwa kwenye kanisa la Mlima Moria Ministry lililoko mtaa wa Maili Sita, Moshi, Kilimanjaro. Kanisa hili linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Gideon Mamkwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya mtumishi wake aliyomweka mahali hapa ambaye anamtumika kwa viwango vya juu na kumfanya kwa baraka kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nipende pia kukuambia kwamba usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Pale unapokuwa na ujumbe, comment hapo chini, share kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibu katika kusikiliza hadithi ya Yesu Kristo. Basi katika mji mmoja wa Galilaya uliofahamika kwa jina la Nazareti, ilitukia kuna binti mmoja bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja Yusufu, ambaye bikira huyo aliitwa Mariamu. Basi ikatukia siku moja ya kwamba malaika wa Mungu Gabrieli alitumwa kwa bikira huyo na kufika nyumbani kwake kwa bikira huyu ambaye alikuwa ameposwa na mtu ambaye alifahamika kwa jina la Yusufu. Malaika wa Mungu akafika kwa huyu bikira na kumwambia, "Salamu Mariamu, kwa kuwa umepata neema kwa Bwana." Mariamu akafadhaika sana akisema ya kwamba salamu hii ni namna gani? Lakini malaika wa Mungu akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utazaa mwana, naye atakuwa ni mwana wa aliye juu, naye atakuwa ni mkuu, naye atapewa kumiliki enzi ya baba yake, enzi ya mbari ya baba yake Daudi, naye atakuwa mfalme, atakuwa na utawala mkubwa. Basi bikira huyu akazidi kufikiria maneno yale, akajibu ya kwamba litakuwaje neno hili na wakati mimi sijui mume? Malaika wa Mungu akamwambia kwamba usiogope, tazama Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na uweza wa aliye juu utakufunika kama kivuli, nawe utapata mimba na utazaa mtoto mwanamume na kumuita jina lake Yesu au mwana wa aliye juu, naye atakuwa ni mtakatifu. Lakini malaika wa Mungu baada ya kumwambia hivyo, Mariamu akasema kwamba litakuwaje neno hili na mimi sijui mume? Lakini malaika wa Mungu akamwambia kwamba akishazaa mtoto yule atakuwa ni kitu kitakatifu, naye ataitwa mtakatifu na Mungu atampa enzi ya Daudi baba yake. Mariamu akakubali maneno yale na kumwambia malaika ya kwamba tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Basi malaika wa Mungu akaondoka na kwenda zake. Ikatukia baada ya muda, Yusufu ambaye alikuwa amemposa Mariamu, ikiwa bado hawajakaribiana, Yusufu alipata kumwona Mariamu kwamba alikuwa ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ilipojulikana kwamba Mariamu alikuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yusufu alipokuwa ni mtu mcha Mungu, mtu mwenye haki, naye asitake kumwaibisha, akaadhimu moyoni mwake kumwacha kwa siri. Lakini Yusufu alipokuwa akiazimu kumwacha Mariamu kwa siri, malaika wa Mungu akamtokea tena katika ndoto na kumwambia Yusufu, usimwache Mariamu mkeo, kwa maana tazama mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hivyo umchukue mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, umchukue mkeo, nami nitakuonyesha yanayopasa kutenda. Hivyo Yusufu alipoamka katika ndoto ile, hakuwa na wasiwasi, alibidi kumtii malaika na kumchukua mke wake na kutokumwacha tena, kwa maana alijua kwamba mimba ile ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo akamchukua mke wake naye akaenda naye kuishi, wala asimkaribie mpaka alipozaliwa mtoto yule aliyefahamika kwa jina la Yesu. Lakini hapo basi mamajusi wakawa kwamba wamesikia habari au wameona nyota ile ya Yesu Kristo. Kwa sababu mamajusi hawa ni wasoma nyota. Hivyo walipata habari za ile nyota ya Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Wakawa wameingia katika mji wa Yerusalemu, wakawa wameenda kwa mfalme Herode kumwambia kwamba yuko wapi huyu aliyezaliwa, maana tumekuja ili kumsujudia. Basi wa mamajusi wa mashariki walipofika Yerusalemu na kumwambia kwamba Herode, yuko wapi huyu mfalme aliyezaliwa, mfalme wa Uyahudi, maana tumekuja kumsujudia. Herode akafadhaika sana pamoja na watu wake wa Yerusalemu. Ikabidi waite watu na wakuu na waandishi kuuliza habari ya kwamba mtu yule anazaliwa wapi, au huyu ambaye ni mfalme wa Wayahudi amezaliwa wapi. Kwa hiyo Herode akakusanya watu wote, waandishi na watu wa kila namna kuuliza habari. Lakini wakamjibu na kumwambia kwamba amezaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyonenwa na manabii mbalimbali ya kwamba nawe Bethlehemu u mdogo katika majumbe, tazama kwako atatoka mtawala. Kwa hiyo akajua kwamba mtu huyu amezaliwa katika Bethlehemu. Basi Herode akawachukua wale mamajusi, akawaelekeza njia, akawapeleka mpaka Bethlehemu, akawaambia, shikeni njia mwende mpaka mkatafute habari ya mtoto huyu, nami nipate kuja kumsujudia. Hivyo akawapeleka mpaka Bethlehemu, akawaambia, nendeni mkatafute habari ya mtoto huyu. Majusi wakashika njia kuelekea Bethlehemu, kutafuta nyota ya mtoto. Lakini ile nyota ikawatangulia hawa mamajusi ambao ni wasoma nyota, ikawa mbele yao. Nao mamajusi walipoona hivyo wakawa na furaha kubwa mno, kwa maana walipata kuona nyota ya mtoto yule. Wakaifuatilia ile nyota iliyokuwa imetangulia mbele yao, wakafika wakamkuta mtoto alikuwa pamoja na Mariamu katika zizi la ng'ombe au katika hori ya ng'ombe. Walipofika mahali pale, wakatoa tunu zao, wakatoa kile walichokuwa nacho, tunu ya dhahabu na mane na uvumba, wakamsujudia mtoto, wakampa mamajusi, wakampa mtoto yule Mariamu, wakampa Mariamu na pamoja na yule mtoto vitu vile. Lakini baada ya kumpa mtoto yule vile vitu na kumsujudia, malaika wa Mungu akawatokea katika ndoto, akawaambia kwamba wasirudi kwa njia ile wala wasimrudie tena Herode, bali warudi kwa njia nyingine. Basi waliwaambia kwamba warudi kwa njia nyingine. Wale wakatii ile sauti, mamajusi ambao ni wasoma nyota hawakumrudia tena Herode, bali waliondoka zao wakarudi kwa njia nyingine. Maandiko matakatifu yanaelezea pia siku hii alipokuwa Yesu ameshazaliwa katika hori la ng'ombe, baada ya siku zake kutimia, wako watu mbalimbali ambao waliagizwa kwamba Mwokozi ameshazaliwa, waende wakamuone. Tazama, walikuwepo wachungaji wakichunga ng'ombe katika mji ule, na walipokuwa wakichunga ng'ombe kwa zamu, malaika wa Mungu aliwatokea wakawaangaza, nao uso ukang'aa pande zote, wakapata nuru pande zote, wakaangazwa pande zote. Malaika akawaambia kwamba tazama, siku ya leo amezaliwa mtu katika Bethlehemu ya Uyahudi. Tazama, siku ya leo amezaliwa mfalme ambaye ataokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo basi tunaona kwamba alipoenda mtu, wachungaji waliposikia habari zile wakawa na mshangao mkubwa. Kisha malaika wa Mungu akaondoka zake. Wale wachungaji wakasema, tuwai kwa haraka kwenda kuangalia jambo hili. Wakashuka mpaka pale alipokuwepo Mariamu pamoja na mtoto na Yusufu. Na walipofika walikuta katoto kachanga kalichovalishwa mavazi ya kitoto kapo katika hori ya ng'ombe. Wakawa na furaha kubwa mno. Wakafika pale wakamsujudia na kuacha dhahabu na fedha, nao wakarudi wakishangilia na kumtukuza Mungu. Basi Yesu akaendelea kulelewa na Mariamu pamoja na Yusufu katika mji ule. Lakini aliporudi, malaika wa Mungu akamtokea tena Yusufu akamwambia kwamba ondoka na mtoto, kwa maana Herode alitaka kumua mtoto. Lakini pia yuko mtu ambaye anaitwa Simon, ambaye huyu alikuwa ameonywa na Mungu kwamba hatakufa mpaka atakapomwona mtoto. Naye Yesu alipofika siku 8 ambazo zilikuwa ni siku za kumtahiri mtoto, sawa na kama ilivyonenwa na desturi au ilivyokuwa desturi, sawa na Musa alivyosema, walienda kumtahiri mtoto Yesu, na wakampa jina lake, wakamuita jina lake Yesu, kama ilivyonenwa na malaika kabla hajazaliwa. Wakampa jina la Yesu ambaye ni Mwokozi au mwana wa Mungu, sawa na malaika alivyosema kwamba jina lake ataitwa Yesu kwa kuwa ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye manabii mbalimbali walitabiri historia ya huyu mtu wakisema kwamba tazama, Ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi au Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo akampa jina lile ambalo alikuwa ameshasema malaika ataitwa Yesu, nao akampa jina la Yesu. Basi ilipofika siku 8 baada ya mtoto kutahiriwa, Yusufu pamoja na Mariamu akamchukua mtoto kumpeleka hekaluni kama ilivyokuwa desturi ya Musa, kama ilivyokuwa desturi ya hapo mwanzo, sawa na Musa alivyosema kwamba mzaliwa wa kwanza au kitunga mimba cha mama ni mali ya Bwana. Hivyo akamchukua Yesu pamoja na sadaka ambao walikuwa ni hua wawili au njiwa wawili, wakampeleka hekaluni kwa ajili ya kumkabidhi kwa Bwana. Walipokuwa wakimpeleka hekaluni, Simon huyu naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba atakufa mpaka atakapouona wokovu wa Mungu. Naye aliongozwa na Roho Mtakatifu mpaka pale hekaluni. Alipofika mahali pale, alimpokea mtoto huyu Yesu, naye akamshangilia Mungu na kusema, E Bwana, sasa wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa maana nimeuona wokovu wa Bwana. Akatabiri juu ya mtoto yule akasema kwamba upanga utaingia moyoni mwako ili kupata kufunuliwa mawazo ya mengi. Akamwambia na Mariamu ya kwamba amebarikiwa kwa sababu amezaa mtu ambaye atakuja kuwaokoa watu na dhambi zao katika Israeli. Hivyo akawa akimshangilia Mungu. Basi baada ya malaika wa Bwana kumtokea Yusufu na kumwambia kwamba amchukue mtoto na kuondoka kuelekea Misri, kwa maana Herode alitaka kumuua mtoto. Herode alitaka kumuua mtoto. Basi Yusufu akamchukua mkewe Mariamu pamoja na mtoto Yesu, wakaelekea katika nchi ya Misri kwenda kukaa huko. Na Herode alipoona mamajusi hawakumrudia, akaendelea kughadhibika na kufadhaika sana, kwa sababu alitaka kwenda kumuua mtoto Yesu kwa siri. Kwa hiyo Herode akaamuru kwamba watafute taarifa au habari kwamba ni kwa muda gani mtoto yule ameweza kuzaliwa na ni kwa muda gani ile nyota ilionekana ya kwamba ilikuwa iking'aa au imetokea. Kwa hivyo Herode akaamuru kwamba watoto wapate kuuliwa kuanzia miaka 0 waliokuwa ndani ya viunga vya wazazi mpaka miaka 2. Watoto wakapata kuuliwa katika mji ule Yerusalemu, watoto wakapata kuuliwa katika Nazareti kwa lengo la kutaka kumuua Yesu. Kwa hiyo vita vikawa ni vikali vya kuua watoto wadogo. Maandiko yanaelezea sawa na mfano wa kuzaliwa kwa Musa, ndipo Yesu alipozaliwa hivyo hivyo. Kama tunakumbuka kwamba Musa alipozaliwa watoto walikufa sana, na Yesu naye alipozaliwa Herode aliua watoto sana kwa ajili ya kumtafuta Yesu Kristo mwana wa Daudi ambaye alifahamika kama mkombozi. Ili litimie neno la manabii waliosema kwamba kilio kilisikika Rama, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijika kwa kuwa hawapo tena. Kwa hiyo Herode alikaua watoto wale, lakini Yusufu alikuwa ameshakimbilia tayari Misri pamoja na mtoto na Mariamu mkewe. Lakini baada ya Herode kufa, Yesu malaika wa Mungu akatumwa kwa Yusufu kumwambia kwamba mchukue mtoto hurudi tena, kwa sababu wale walikuwa wakitafuta mtoto wameshakufa, ili timie neno lililosema ya kwamba katika Misri na alimuita mwanangu. Hivyo Yusufu akamchukua mkewe pamoja na mtoto yule Yesu, akarudi tena katika mji wa Nazareti au Galilaya. Akamchukua mtoto na mkewe kutoka Misri, akapita kando kando kuelekea katika Bethlehem. Lakini alipofika kule aligundua kwamba alikuwa anamiliki Arkelao ambaye alikuwa ni mtoto wa Herode babaye, ambaye alikuwa anamiliki sehemu ile. Akaogopa, akapita kando kando ya miji ambayo iliitwa Nazareti, ambayo ni mji wa Galilaya. Akaenda akaishi sehemu hiyo tena ambayo ni Nazareti, mji wa Galilaya, ili litimie neno la kwamba ataitwa Mnazorayo. Kwa hiyo Yesu akakaa Galilaya pamoja na Yusufu baba yake na mama yake, ambayo Yusufu alikuwa ni seremala akifanya kazi ya ufundi, na Yesu naye akawa akiishi na baba yake kuanzia akiwa mchanga mpaka miaka 12. Lakini alikuwa ni mtu wa kujifunza na kwenda hekaluni. Alikuwa ni mtu ambaye wanaenda hekaluni kujifunza. Basi siku moja alipokuwa wameenda na baba yake na mama yake hekaluni katika kipindi cha Pasaka, Yesu Kristo walipotoka pamoja katika msafara, Yesu Kristo alirudi hekaluni kwa ajili ya kujifunza na walimu na wazee. Lakini baba yake na mama yake ambao ni Mariamu wakawa wametangulia mbele. Baada ya muda wakagundua kwamba hawapo na mtoto wao. Wakaanza kumtafuta ndani ya siku 3. Lakini baadaye wakamkuta yupo hekaluni akijifunza pamoja na walimu, akiuliza maswali, na wazee walikuwa wakimshangaa mtoto yule, maana alikuwa ana hekima ya hali ya juu, alikuwa anauliza maswali mazuri.
Na maswali yenye hekima ambayo mtoto wa kiasi kile asingekuwa anaweza kufahamu. Wazazi wake walipomwona wakamwambia, mwanangu, mbona umetufadhaisha sana? Tumekuwa tukikutafuta mimi na baba yako, lakini hatukukuona. Lakini Yesu aliwatii akawaambia kwamba, je, hamkusoma ya kwamba imenipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu na kujishughulisha na shughuli za baba yangu? Lakini akawatii baba yake na mama yake, wakarudi tena nyumbani. Hivyo maandiko yanaelezea kwamba Yesu Kristo aliishi na baba yake na mama yake ambaye alikuwa ni seremala, kuanzia alipokuwa mdogo, alipokuwa mkubwa, mpaka miaka 12 alikuwa akiishi na mama yake na baba yake. Lakini baada ya hapo kuna miaka 12 mpaka miaka 30 ambaye Yesu alikuja kuanzisha ile huduma yake ambayo tunaona kwamba alianzisha huduma ya uponyaji, huduma ya kufufua, huduma ya kutenda matendo makuu na miujiza ya ajabu, kama ilivyosema kwamba huyu ni mkombozi wa ulimwengu. Tutaendelea kudiskasi na kupiga story kuhusiana na siku hii au miaka hii Yesu alikuwa wapi. Kwa maana nikudokeze tu ya kwamba maandiko yanasema Yesu alikuwa akibobea sana kujifunza imani za Kiyahudi, kujifunza maandiko yaliyopita ya Kiyahudi. Somo kwa ujumbe wa sasa. Kwa ujumbe wa sasa au kwa dunia sasa, tunajifunza kwamba Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ni Mwokozi, nyota yake kwanza iliweza kuonekana. Hivyo hata mtoto anapozaliwa, anapokuwa ana nyota kubwa au anataka kuja kuwa mtu mkubwa, nyota yake inaonekana toka akiwa mdogo na watu wanaweza kuifuatilia nyota yake au kumpinga. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu ambaye ana malengo makubwa au ana hatima kubwa au ana kusudi kubwa Mungu aliweka juu yake, atakutana na vita nyingi katika maisha yake, atakutana na vita katika hatua zake. Na pia tunajifunza unyenyekevu na utii kwa Mungu. Tunaona Yusufu baada ya kuambiwa kwamba mimba ile ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alikubali na kutii, wala hakuanza kuwa na maswali mengi. Alipoambiwa ondoka elekea Misri, naye alikubali na kutii. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, endelea kunifuatilia katika hadithi hizi, usichoke, endelea kucomment, kulike, kushare na kusubscribe.